Nasema kuna watu Yesu ni Yesu, ni Yesu wa Tongareni kule. Anasema kuna watu wanataka kunisulubisha siku ya Pasaka. Nashangaa sasa ni Yesu gani ambaye amelalamika kama ni Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakulalamika, wala Yesu hakwenda mahakamani kupinga kuuliwa kwake. Haleluya. Lakini huyu Yesu muongo huyu anasema ni Yesu wa Tongareni, si ni Tongareni. Alikimbia mahakamani kwa polisi anasema nasikia mimi nitasulubishwa siku ya Pasaka, kwa hivyo maisha yangu iko hatarini. Nani alikwambia hivyo? Hata mimi nikienda pale hiyo siku aniambie wamkamate, niingie pale na misumari, nimtandike misumari kabisa, tusikie kama atafufuka hiyo siku ya tatu, kama Yesu wa Tongareni, kama Yesu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waongo wameingia duniani. Kwa hivyo usipojua mambo ya waongo utakuja kushangaa. Hebu tusome katika kitabu cha Ufunuo 12:12 ndio uelewe. Hiyo ni introduction tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno la Mungu tutaenda kusoma, hata tusome katika Ufunuo ndio uelewe mambo ya mwisho inakuwaje. Ufunuo 12:12 inasema hivi: kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaayo humo. Ole wao, ole wao nchi na bahari, kwa maana Ibilisi, yule Ibilisi ameshuka kwenu, mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Saa hii shetani ana wakati mchache sana, na ndio maana ako na bidii ya kupotosha watu, ako na bidii ya kuharibu maisha ya watu, ako na bidii ili watu wa Mungu wakaende jehanamu. Anahakikisha ya kwamba wakati atakapoenda jehanamu, anahakikisha ataenda na watu wengi jehanamu, na ndio maana kuna bidii ya kupotosha watu akijiita Yesu wa Tongareni. Huyo ni shetani ameingia huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ni shetani ameingia huyo mtu, Mungu shetani sasa anahubiri kupitia mashetani wake. Kuna wengine pia niliona wanaoshwa na makarai, unaingizwa kwa karai, ni kanisani. Hebu imagine vile shetani anameteka akili za watu.